Naam, asante kutoka kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Hawa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa na wameweza kushuhudia mchezo. Ni Bigi ambaye pia nadhani watu wengi mnamfahamu. Bigi, bwana, kwanza hongera kwa ushindi.
Bwana, kwanza nashukuru, asante sana ndugu yangu.
Ndio.
Ndio, kwanza tunashukuru kwa mchezo kumalizika salama na kwa wachezaji wote kutoka salama, japo kuna wachezaji wamepata anjali ndogo ndogo, lakini mwisho wa siku tulichokuwa tunakihitaji ni matokeo.
Ndio. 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 Au sio?
Ya, na matokeo tumeyapata kwa sababu goli moja, goli mbili, goli tatu, kinachotakiwa ni matokeo.
Ndio. Ndio.
Na kumbuka kwamba raundi hii ni raundi ya mtoano, na maana anaopigwa mtu anatoka moja kwa moja.
Ndio.
Tunachosema ni kwamba sisi kama Simba tumetanguliza mguu mmoja ndani, tunaenda kumalizia mguu wa pili kwao. Chochote kinawezekana kwao.
Lakini Bigi, tumeweza kuona hawa jamaa wanacheza mpira, wamefungwa lakini wakawa wanakuja kwa kasi sana mpaka tumeona Mzamiru Yasini ameingia kama Pablo aliamua kuzuia. Hii iko vipi?
Kwanza lazima uelewe kuna wachezaji wetu wengi tu walikuwa wana kadi tatu za njano wako nje, kina Onyango, kina nani Kanuti, wote wako nje. Kwa hiyo hii ni plani ya mwalimu. Mwalimu anajua plani aliyokuwa nayo kwa sababu tayari wale jamaa tulikuwa tushawachokoza. Kwa hiyo wao walikuwa wanajaribu kutaka kutafuta sare. Lakini mwisho wa siku mwalimu wetu ameweza kucheza karata yake vizuri, tumeweza kutoka na matokeo. Kilichokuwa tunakihitaji ni matokeo. Tulikuwa tuhitaji kwamba yani watoe suluhu kwetu wala ushindi kwetu. Yani tulichokuwa tunataka sisi ni ushindi. Kwa hiyo tunachosema ni vipi tunaenda kwao. Kwao tunaenda na plani nyingine, sio plani tuliocheza nayo hapa.
Mipango ya Pablo kipindi cha kwanza ilikuwa ni ipi? Kwa sababu tumeona kama imefeli, akaja na mbinu nyingine kipindi cha pili. Alikosea wapi kipindi cha kwanza mpaka mchezo unaenda mapumziko hakuna goli?
Tunachosema ni kwamba Simba anaweza kukufunga dakika zozote, kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, chochote anaweza kukufunga. Kwa sababu kwenye hatua ya makundi tumempiga mtu kipindi cha pili hapa goli 4. Kwa hiyo hiyo hatushangai. Ila tunachosema ni kwamba mpira ni mchezo wa makosa. Wamefanya makosa, tumeweza kufanikiwa ushindi. Na tunajipanga katika mchezo mwingine kwa sababu wale wamekuja nao kwa plani yao. Unapocheza na mpinzani lazima pia umsifie mpinzani. Wale walikuja na plani yao. Na plani yao walikuwa wanataka hawataki kupoteza mchezo. Yaani wao kikubwa wanachokuwa wanakihitaji ni suluhu. Lakini mwisho wa siku ili kwao wakapate ushindi. Lakini sasa wao washapoteza. Kwa hiyo kwao wanalazimika kwenda kushinda. Na sisi tunaenda na plani nyingine kwa sababu wao watakuwa tayari wana morali ya kutaka kushinda, na sisi tunaenda kwa mchezo mwingine ambao tutakuwa na tunataka tulinde ushindi tuliopata huko.
Lakini Sakho tumeona kama leo hakuwa kwenye form. Unahisi ni nini tatizo? Zile taarifa kwamba ana majeruhi ama ni kitu gani?
Ndo kama nilivyokuwa nimekwambia kwamba baadhi ya wachezaji walikuwa na injury ndogo ndogo, na akiwepo mmoja wapo Sakho, nadhani alishaumia kama uliona, alikuwa yuko pembeni kule ameshakaa na akaja akakaa tena uwanjani. Kwa hiyo tayari ile injury, kwa sababu ile kucheza ile ni jinsi ya yeye, yani mchezaji mwenyewe morali ya ile mechi. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba kwanza tunawapongeza, ndio maana tunasema tunawapongeza sana wachezaji, wamejitoa sana na wameutafuta huu ushindi. Tunachosema ni kwamba tumeupata ushindi, basi tunashukuru kwa ushindi tuliopata siku ya leo.
Tumeona Sadio Kanuti amekosekana, lakini pia na Joshua Onyango. Kuna tatizo lolote hapo?
Wale wamekosekana kwa ajili ya kadi tatu za njano. Nadhani wametakiwa kukosa mchezo mmoja ambao ni huu wa leo.
Mapungufu kwamba hawajacheza. Tumeona ameanza Tadeo na Mkude. Vipi, kunaweza kukawa na ni chachu ya kutopata ushindi zaidi ya magoli mawili, wamepata goli moja?
Hapana, wachezaji wote waliosajiliwa Simba wote ni bora. Kwa hiyo ila tu kila mchezaji anapata nani match fitness katika mechi. Kwa hiyo wachezaji wote ni bora. Aliowatumia ni bora na hata waliokuwa nje ni bora. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba ni moja ya mchezo, kwa sababu mchezo leo unaweza ukaamka, hata wewe binadamu unaweza ukaamka siku mwili unakataa. Kwa hiyo ni moja ya mchezo kwa aliocheza kocha. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba hao waliokuwa wamekosekana, wale tunasema kwamba sio majeruhi, wamekosekana kwa ajili ya kadi tatu za njano. Naamini kabisa kocha, kwa sababu wale wako kwenye first 11 ya kikosi cha kwanza. Kwa hiyo naamini kocha ataenda kule, ataenda na plani nyingine ya kuweza kulinda matokeo aliyoyapata uwanja wetu wa Mkapa.
Nikushukuru Bigi, lakini pia hongera kwa ushindi.